Awabariki sana na aweze kuwatenda mema. Daddy, may the Lord God bless you.
Amen.
Kule Mombasa tunakupenda na tunakupenda sana.
Amen.
Leo tumesema tukaweze kuja hapa ili tukaweze kujumuika pamoja na nyinyi na ili pia tukaweze kupokea baraka tunapoenda kugurumisha ile kazi. We have a launching siku ya Sunday, ndio tutalaunch kanisa letu la JCM Changamwe pale Chaani Mlolongo. Tutailaunch on Sunday officially. Na ninataka kuchukua nafasi hii ili nikaribishe wale ambao ni wakaaji wa Mombasa, sehemu ambayo inaitwa Mikindani, Migadini, Magongo, Airport, eneo hiyo yote, wale ambao ni wakaaji wa Mombasa na mnatutazama katika TV, tungependa kuchukua nafasi hii tuwakaribishe pale Chaani siku ya Jumapili, kuanzia saa 8 tutalaunch kanisa la JCM pale rasmi. Nyote mumekaribishwa. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Leo nimeweza kuja na my father. This is my father. Babangu, nilimwambia nikamwambia sasa nataka kuanzisha kanisa la JCM Mombasa, na akaniambia nataka ukienda huko nataka tuende pamoja na wewe ili nikaweze kutamka hata mimi ukibarikiwa na mimi nitamke baraka pamoja. Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa ni mlemavu kwa upande wa kuwa haoni, lakini nashukuru Mungu kwa ajili yake. Kitu kimoja huwa kinanifurahisha kuona tu akiwa hai, akiwa mzima hivyo. Hiyo ndio kitu kinanifurahisha.
Amen.
Na nilimwambia Mungu aweze kunisaidia kusimama naye kama mtoto wake wa kwanza, because I'm the firstborn, na niliamua ya kwamba nitasimama naye.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo leo we are here because tunahitaji baraka kutoka kwa our dad na pia kutoka kwa baba yetu, tubarikiwe pamoja. Nimekuja pamoja na huyu anaitwa Irene. Irene ni mke wa my brother. Tulikuwa tukuje na my brother pamoja na mke wake, lakini akawa ako kazi, so akasema atanileta pale.
Oh.
Napo tuko na rafiki yetu wa familia anaitwa Mama Shalin ama Jacqueline. Walisema watakuja pamoja na mimi ili kwamba waweze kuwa wa baraka tunapoenda kuanza kazi hii.
Amen. Amen.
Amen.
Tuelekezee pasta wetu mikono hapa. Baba wetu wa mbinguni, this is a man of God, na ameamua kusimamisha injili ya huruma na utu Changamwe Mombasa. Ninamuombea baraka, ninamuombea ufanisi anapoenda siku ya Jumapili kanisa lao, upako wako ujae juu yake. I share the anointing of speed on him. Tia maneno ndani yake ya kupendwa. Anaposema watu wampende, anapotamka watu waelewe. Shetani asifunge chochote ambacho umepanga kumfungulia, njia zake zifunguke. Na najua ya kwamba Mungu ile eneo itapenda injili atakayoenda kuihubiri. Asante kwa sababu utamuongoza. Asante kwa sababu utamuelekeza. Mulikia nyayo zake kama baba yake wa kiroho na baba yake mzazi ambaye amekuja leo kushuhudia matendo ya kijana wake. Tunamwachilia baraka, tunamwachilia kibali, tunamwachilia neema katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Leo our patron ayuko, Mr. Mofam, mwili wake hasikii vizuri, na mnaona pia Mama June hayuko kwa sababu June kuyuha witagwo atia? Nindahota kwira Glenn na Githungu aigue njigue mwana wakwa, my daughter is hot. Rĩu lakini wako pamoja na sisi na wanatutazama. Kwa hivyo kuanzia leo tumeachilia neema iende Changamwe katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen. Amen. Mungu awabariki.
Nitafanya kwa haraka ndio nimalize yale mambo ambayo niko nayo. Tuko na pastor wetu. For the first time we now have a church in Nairobi City. Nairobi ndio city, hatunaga kanisa Nairobi kama hamjui. Hapa ni Kiambu. Tuko na pastor wetu na mke wake kutoka Dagoretti na wamekuja leo ili wawasalimie. Wako wapi? Where are they? Pastor John and Claudia wameketi, ndio hawa. Wapigieni makofi mazuri. Pigieni pastor wetu wa Dagoretti na mke wa, pigeni mpaka wafike. Niki. Wapigieni makofi mpaka wafike. Pigeni tena mpaka wafike. Amen. Sasa tuko na kanisa Dagoretti. Watu wote wa Dagoretti wacha muambiwe mahali kanisa la JCM liko. Tukuihura bururi uyu wothe. Amen. Hi Pastor John.
Hi, sir.
Bwana asifiwe. Hi Claudia. How do you do? Kwa salama? Nataka msalimie hawa watu na muambie watu wa Dagoretti mahali JCM iko.
Amen. Bwana asifiwe. God is good All the time.
All the time. God is good.
My name is Pastor John Kimani Njoroge. Tumetoka mahali kunaitwa Dagoretti Ndunyu, Dagoretti Market. Nani anajua Dagoretti Market? That is where we come from. I would want to invite each and every person that is watching us. Tumekuwa tumetafuta bishop hapa sana for several months. So leo tukampata. Tulikuwa tuna attend service. We did not even expect this our bishop. This is totally unexpected. Lakini ni neema ya Mungu.
Amen.
So we are grateful. Watu wa Dagoretti tunapatana mahali pale, pahali panaitwa Dagoretti Ndunyu. Pale kuna maeneo ya Kirigo tunawakaribisha service, kuna maeneo ya Mutuini, kuna maeneo ya Kawangware na Waithaka. All of you are welcome. Bishop, Genesis chapter 48, chapter 49. The Bible says that Jacob aliita watoto wake, lakini Israel ndiye aliwabariki. Wamekuwa wanaona mtu anaitwa Jacob, lakini Israel ndio amekuwa anabariki. So mafuta huwa itakupigania kwa sababu imemwagiliwa. Praise be to God.
Amen.
Wale ambao wamekuwa wanapigana na wewe wajue mtu amemwagiliwa mafuta sio mtu wa kuchezea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe ni mmwagiliwa wa mafuta wa Mungu na tutasimama mbele yako. We are ready to work with you and we are and under you, sir.
Amen.
This is my wife, Pastor Claudia. She is my prayer partner. Amekuwa ananisupport kila wakati. Karibu.
Wow, JCM, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen. I want to take just 2 minutes to say thank you to my bishop. Today, we are really privileged even to meet with you. And your grace really started working in us immediately after you opened JCM. And early this year, we felt, oh, this is the grace that works in our lives. This is what we would want to do. Na ndio maana tukatafuta wewe, tukakutafuta, na wakati wa Mungu ndio huu. Biblia inasema kwa wakati wa Bwana mambo yote yatakamilika. Na tunaheshimika sana, tunanyenyekea na tunaomba Mungu aenende nasi. Asante.
Waelekezeni mikono tuwabariki. Mungu wetu na Baba wetu, tazama hawa watoto wetu ambao wameamua kueneza injili hii ya compassion kule Dagoretti. Haya madhabahu hubadilisha mambo, na kwa sababu wamekanyaga katika madhabahu that carries the speed, the anointing of speed, wakitoka hapa waende nayo. Watu wawapende, watu wawasikize, watu wawafuate, watu wawapende na wawashikilie. And Father, I know we ndwaragia tuhu na ndũrĩ waria maheni, ndeithĩria andũ aya magĩthiĩ kwĩra andũ ũrĩa ũtariĩ. Ngai witũ korwo hamwe nao. Magĩthiĩ kũhunjia ũhoro wa kũiguanĩra tha, Ngai witũ thiĩ hamwe nao. Niĩ nĩ ndamagaithĩria kĩrathimo gĩa kũgacĩra in Jesus name. Amen. Wapigieni makofi mazuri. Tumeshukuru sana Pastor John, even to see you and Claudia. We are so happy. Na ninakuja Dagoretti.
Amen.
May God bless you. Wapigieni makofi. I am almost finishing with my small assignment, and before I come here back to bring the word of God, I want to thank God because Stano is back to church. Where is Stano?
Stano ameketi wapi? Stano ndio huyu. Kuja Stano. Kama mnakumbuka, yule kijana wetu aligongwa na gari na akaenda ICU. Ni huyu. Na nashukuru vijana youths wa hii church.